Tayari?
Ya.
Shamaliza.
Yes, sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuhubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli ambao kwa Hebreo ni mnaowaita Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas, ambao hao ndio makabila 12 ya Israeli. Hao ndio watoto wa Yakobo na hao ndio ambao wokovu ni kwa ajili yao. Na mnayemuita Yesu Kristo jina lake anaitwa Yahawashai, alikufa msalabani kwa ajili yao. Kwa hiyo kabla hatujaendelea, tutaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahawa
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 Bashem
Bashem Yashai
Bashem Yawa.
Yahashai Bashem Rakakadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania ikimaanisha aliyepo.
Bashem Lakakadash.
Bashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la anayemwita Yesu Kristo, bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai, ikimaanisha anayeokoa. Unaona, Bashem tena ni kwa jina la Nakaa Kadashi, jina la Roho Mtakatifu, au kwa Kiingereza tunasema the Holy Spirit. Unaona, au tunasema Roho Mtakatifu ndio hivyo. Kama nilivyokuwa nakwambia kaka, waigizaji tu unaona wanawake wamekaa hivi, wameweka mapaja hivi.
Mtakatifu.
Ndio ukikaa engo tu hapo unaona mpaka ndani, yaani mapaja haya hapo. Unaona?
Hapa na pale bajaji.
Hapa na pale bajaji. Mimi siwezi nikatembea. Au naambiwa unakaa kwenye vumbi kama kule nilivyokuwa nakaa kule juu.
Kule juu.
Unamaliza kale kamlima.
Unakaa mbali.
Kwenda juu kwa kale kamlima juu hivi.
Pale kamusi kaliniambia unanipeleka wapi? Nikamwambia twende.
Sasa pia. Kwa sasa anataka umwagize tu hapo kwenda pikipiki ya kabisa. Yaani yeye mwanamke anataka atembee labda kama hapa na pale.
Pate boda boda.
Naona kama kule kaoshi kwetu kule kaka.
Upeke mpaka kule.
Yaani anachukua hapa Saraba, anafika kaoshi, pale kaoshi anachukua boda boda mpaka kule mbele kama haka kadogo kalipo kule kanafika kaoshi, anachukua boda mpaka pale.
Boda boda.
Aingizwa tu ndani. Basi na mle ndani ukute vitu. Akute kuna TV, akute kuna makochi.
Luxury, luxury.
Yaani kuna movie inaendelea kwanza. Tamthilia fulani.
TV kubwa.
Ndio maana yani ndio ile jamaa ilikaja na ule wimbo unasema kwamba kipendacho binti.
Yoyote anaweza kununua.
Sasa hapo sio tu kinachouzwa. Hadi miji
Inajengwa kwa ajili yao.
unatengeneza mji kwa ajili ya kukata to the need of the woman. Mafamasi haya, ushawahi kuona mwanaume anaenda famasi ovyo? Unaona pale kwangu kama aje yule mwanamke mpaka leo yani madawa mle ndani yameongezeka. Famasi muda wote. Mara uje na glucose. Kila ukiondoka tu naagizwa dawa. Uje na paracetamol, uje na Flagyl, uje na nini. Muda wote. Uje na nini? Kila kitu hiki. Mabanda ya nguruwe haya. Wewe labda kama wewe unakunywa pombe, lakini mimi au haya.
Kwamba leo najisikia na hamu ya chips mayai.
Na nguruwe. Lakini mwanamke inabeba kabisa nguruwe. Nguruwe hii hapa nguruwe hapa nyumbani.
Jaji wapi?
Kwa hiyo hii jamii ndio maana inaitwa Metropolitan City. Hiyo neno metro linamaanisha mother. Mother city. Sasa hata ukienda kama Marekani kule downtown kule Marekani kwenye metro, ma metro city haya, unaenda kukuta haya ma Walmart, ma supermarket. Kwanza ukiingia mle supermarket vitu vyote vilivyowekwa mle ni kwa ajili ya mwanamke. Mwanaume hutakiwi. Wewe unaenda supermarket mwanaume kununua nini? Bedi au nini? Unaenda kununua bedi mle ndani au nini? Unaenda kununua nini? Au unaenda kununua matunda. Nakwambia kama nikanunue matunda nijaze friji. Kuna mambo yote ukiyachunguza kaka ni usenge, yaani ujaze friji.
Ni majina ya wanawake. Wewe pale plaza lile geto lako kwa wewe lile linakutosha.
Inakutosha. Wewe tu atakuwa tu
Ila pale ukifikiria sofa, ukifikiria kuzo, ni unafikiria mwanamke.
nialete pale. Labda tu ninunue TV pale niwe naangalia vitu vyangu vya kinyama pale basi.
Taarifa. Wewe bufa lile na TV kadogo.
Bufa inatosha sana ile. Bana hapo.
Wewe unaona carpet hilo?
Kaka utakuwa
Kwa sababu pale wewe huwezi Kila Blaza Kalaya akija atakaa wapi?
Unaona jamaa alikuja siku mnaenda wapi?
Atakata kwenye ndoo.
Mnaenda wapi? Mnaelekea wapi?
Kama lile linani lile limusa muda wote, mara kuna friji, mara kuna maparachichi ya kutengeneza sijui juice. Mara nini. Wewe unataka kutengeneza juice, wewe kuna kitu kutengeneza mpaka uyatunze kabisa.
Yaani
Eh? Ndio maana ukiangalia sana, ndio maana kwa mfano unakula kama mzazi. Ndio nakwambia nini?
unakula kama mzazi.
Unakula kama mzazi. Ile gomba kaka linachotaka. Sasa hapo leo. Yaani linazunguka mjini.
Linazunguka.
Hapo ambapo tulikuwa tunaongelea hayo. Eh?
Hilo huwezi kupeleka kijijini.
Ingekuwa blaza Marekani angalimulika hapo analiputa.
Huwezi kulipeleka kijijini hilo.
Ila maniga bwana. Ingekuwa kama ni Marekani linamulika hapo linakufa.
Sasa mtu anaoa la hivyo, anakaa nalo ndani hapo anaanza kulalamika kwamba
Eh, blaza Zekalaya, wewe ungelichukua lile hapo kalifuta hivi.
asante kaka.
Au sio?
Asante. Asante.
Kama kuna kempu moja ya House of Israel walimpiga. Kuna jamaa mmoja sijui alikuja kufanyaje kempu. Yule jamaa sijui alikuwa anauliza direction yule jamaa. Yaani jamaa kawakomalia kama anauliza kama anaendelea kuongea mambo yake. Jamaa amekomalia, walimshika yule jamaa walimpiga.
Lakini hiyo sasa ndo nini hapo tena tano hapo.
Anajiweka
Sasa kitu.
sasa hiyo unakuwa kano walimshika yule jamaa. Pigwa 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 pigwa. Alafu na kesi nadhani walimshinda. Fanya nini? Huku na Marekani si free. Wewe tunakupiga hapo wewe. Fanyia hapo. Sasa tulikuwa tunafanya self defense. Kwa hiyo fungua Yeremia 13.
Wewe kwanza hivi.
Usementi mazungumzo kwamba unaenda hata mimi nilikuwa nataka nimsaidie hii kwa nini
Akwambia Isaya 32:9 anasema inukeni enyi wanawake wenye raha.
hiyo tena ukianzia moja hiyo na ulizo unaisoma yote
Inasema yetu Isaya 32 naanza moja kabla amesahau tusome moja. Tazama, mfalme atamiliki kwa haki na wakuu watatawala kwa hukumu. Na sasa
hiyo ni ya hawa na wateule wake 144,000.
na mwanadamu atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo na mahali pa kujisitiri.
Sasa huo ni uongo hapo.
Kwa kwa Kiingereza hapo kuongea. And a man shall be as an hiding place from the wind, and a covert from the tempest, as rivers of water in dry place, as the shadow of a great rock in a well land.
Rudia namba 2 hapo. Hiyo ndio
And a man shall be as an hiding place from the wind, and the covert from the tempest.
ilikuwa inaongelea nini hapo? Ilikuwa inaongelea kipindi cha Jacob Trump kwamba mwanaume sio mwanaume tu, a man of the Lord, mwanaume ambaye anajua nini kinaendelea, mwanaume ambaye amemfanya Yahweh Bahashem Yahawashi kuwa kama ndio kimbilio lake. Kwa hiyo huyo atakuwa ni more precious than anything. Ni sawa na unaona kimbunga kinakuja huko katika kwenye mti. Ndio inamaanisha hivyo. Endelea hapo, soma hapo.
Mstari wa 3. Tena macho yao waonayo hayatakuwa na kiu, na masikio yao wasikiao yatasikiliza.
Rudisha, rudia hapo, nakwambia as rivers of water in a dry place. Mara wewe unatembea jangwani una kiu. Ukakutana na imani of the Lord, ndio itakuwa hivyo kwenye Jacob Trap. Unaona? Kwenye Jacob Trap hakutakuwa kwamba la mimi ni a strong independent woman.
Woman. I'm a superwoman.
Kwa mfano kama ile video niliyokutumia kama uliangalia.
Natembe.
Yeah.
Apostle Gaba alikuwa anakuambia wale jamaa walifanya ka video wanasema kwamba nini tukifanya. Unajua bwana, hapa duniani watu huwa wanatafutaga solution.
Kwamba sasa hivi tunachukua kwamba tunaambia bwana bei za vitu vimepanda.
Wanatafuta solution.
Kwa mama wengine hawana solution kwamba tu ndio maana watu tunakwambia sababu ya kuwa sawa. Kwa hiyo wanamaanisha kwamba kuna solution katika kila kitu. Kwa hiyo ile video ambayo Apostle Gaba alifanyia lesson na jamaa alikuwa ameandika 5 tips. 5 tips za kudili na mwanamke ambaye kwa mfano umechukua namba ya mwanamke mkaelewana kabisa, unajua wewe mwanamke. Sababu sasa hivi kale tips nini ile unaenda unatoka kwenye on a date. Alije unafika pale unashangaa shangaa alije. Kwa maana umetoka Uyele huko umekuja mpaka hapa kama mzungu.
Kwa 5 tips za kudili na wanawake wa hivi.
Alije Sasa ile Apostle Gaba anakwambia wewe unajibikiza nini? Wewe subiria until Jacob Trouble ije. Anakwambia until the smoke of feminism clear. Ni sawa na ile kwamba mji umepigwa na mabomu, sasa subiria mpaka smoke clear.
Tulia tu mpaka bahari itulie.
Tulia tu. Wewe subiria mpaka the smoke clear. Anaita the smoke of feminism and a strong independent woman. Wakitandikwa na ziki kuu pale kwenye pipi ya ziki kuu pale ndio ule moshi wa feminism pale utakuwa umeclear.
Yaani kwa kifupi ni kwamba you don't have to be with woman. Yaani sasa hivi hao wanawake wao waache.
They don't have to, tena kama Elder Apostle kuna kipindi GMS pale milioni kama mbili pale, milioni kama mbili kwa sababu amechukua seti zinazofanana kama mbili.
Na
Unaona hapo ni milioni na 500,000 au 400,000 hivi kwenda mpaka 8 makochi tu hayo pale. Kuna kipindi GMS maelda walikuwa wanakwambia hata huna haja ya kuoa. Anakwambia kwamba sasa kwa Mungu, anakwambia sasa malaya. Kempu nyingine wakaanza. Unajua hiyo ni statement kali sana. Sisi wa Mungu. Unajua makempu mengine hapo kama Wakristo. Sisi wa Mungu. Malaya wa nini sasa?
Si
Tu unajua maniga yali nani maniga wala. Hata unajua maniga linaweza ikawa anafanya dhambi nyuma, lakini nikija kanisani lipo serious kama yani ni mtu la Mungu. Si hata bado ukiwa unahubiri hata pale darasani. Sasa tatizo wewe unatukana sana. Lakini ukiwa nayo geto huko, yani unatukana kipindi kuzidi hata wewe.
Hataki kuonekana mbaya.
Hataki kuonekana. Ndio maniga. Wakati na yeye ndio. Sasa mimi kwa mfano kama Musa alikuwa hanielewi kabisa. Kwamba nikimwambia kwamba wewe uruhusiwi kula nguruwe lakini unaweza kununua malaya Masaki, sio dhambi.
Itakuwaje? Haelewi. Kwa sababu yeye kwa emotion zake anaona kununua malaya ndo dhambi.
Hiyo ni emotion.
Alafu kula nguruwe.
Kwa hiyo GMS kama Apostle Gaba ile haja mpaka leo hana mke. Yaani nadhani mwenye mke pale ni Apostle Tayari. Na yeye sio kwamba ana mke sijui ana sehemu fulani kuna nyumba na mwanamke pale. Naendaka anagonga naondoka. Anaenda kulala kwenye nyumba yake ya peke yake. Ni mateso. Ni mateso sana. Unaona? Kwa mfano ukiwa unasemaga ukiwa kuna neno tunatumiaga ukiwa ultra, unajua kuna zealot na ultra zealot. Ukiwa zealot, zealot ni sawa na wale jamaa wale za makabia ni wale saba tulikuwa tunawasoma siku ile hapo walikufa. Wale ni ultra zealot for the law. Hawataki kupinda hata kidogo. Ukiwa kabisa ukaja kwenye ministry ukawa ultra zealot, huwezi kuishi na mwanamke sasa hivi. Utafukuza tu. Ni kitu ambacho hakieleweki. Ukiwa kabisa hivi hauwezi. Utapishana mambo mengi.
Kwa mfano
Ukiwa kabisa ultra zealot tunapata kila kitu.
kama hiyo anaenda kuambia wazee kama binti yetu mimi sijakuta bikra silipi mahari. Sasa
Vipi mahali kwanza ultra zealot sitaki.
sitaki.
Sipi mahali mimi.
Kama mtaki huyo hapo mchukue.
Kwanza ukiwa ultra zealot unaweza kukusanya na kila mtu kwanza. Kwa mfano kama huyo jamaa anakuambia sijui mnaanza kufundisha sijui unataka una block. Mimi nikamwambia kwanza wewe una emotion kama dem.
Kwa mama Jaki.
Kwanza wewe sio mwanaume, toa usenge hapo. Mimi nikamjibu hivyo. Alafu nikaachana naye. Nikamwambia toa usenge wako hapo na lialia hapo. Mimi ndo nilikuwa najibu kuacha kulialia kama mtoto wa kike.
Mwamba alikuwa emotional sana.
Nikamwambia acha kulialia kama mtoto wa kike.
Mimi naongea mambo yangu hapa, wewe una kechi.
Wewe unakuhusu nini? Mpaka unaniblock.
Una kechi.
Si unia. Pita status, pale status unajua mpaka uangalie.
Wewe angalia. Sasa unajua hii jamaa linaongeaga mambo gani? Mimi kuna majitu siwezi kuangalia status zao, najua kama
Una mute tu.
Au unamwacha tu. Nilikuwa najua kama angalia status ya mtu.
Kuna kipindi alimute status ya zile status.
Haliwezi, mwanamke hivyo haliwezi. Kwanza unajua hata ile kumute mtu usimwangalie kabisa. Hiyo inaonyesha wanaume.
Bado hiyo
Kama mimi wewe sikuangalii. Unachotaka. Na uende kule ngoja ni unajua kuna wengine wanawamutiga uko mute.
kule chini
Unaangalia za huku zote. Alafu unaenda na pale chini ni wa mute. Huyu jamaa ndiye mute na kule. Kwanza hata unakuwa na mwanamke mnaachana unaanza kumblock. Wewe mwanaume gani una? Kwani wewe ni mpumbavu? You are emotion. Mwanamke muache, akiolewa
ndio umenikumbusha brother, nilikuwa nazungumzia ile nini kuhusu ile issue ya talaka, nilikuwa naongea na leo mwanamke leo. Nikamwambia pale ya Shai aliposema kwamba mwanamke unampa tu talaka kwa ajili ya uzinzi. Yaani pale angeweza hata kuyatukana, unampa mwanamke talaka nini wewe msengi, watoto watapata shida. Mwanamke wako jeuri, libishi unaliacha hapo na linalea watoto, wewe linakuwa mwanamke mwingine.
Naenda kwa mwingine, lakini kama ile linaanza na lenyewe kutoka nje ya ndoa, itakuwa ni talaka
Likitoka nje ya ndoa si linakufa. Kwa sababu kipindi hicho sheria zilikuwepo.
Sheria zilikuwepo. Kwa hiyo hata kwenye the Kingdom of Heaven tutakachokuwa tunakifanya kwenye the Kingdom of Heaven, kwa mfano kama wewe ni mwanamke sasa hivi umenikosea hapa.
Kweli.
Ukaenda kwenye the Kingdom of Heaven nilikuwa nakujua kwa roho kwako naweza nikaacha nikakuwa nakuja kwako. Hiyo ni adhabu yako.
Siji Mwarika nikaniuliza kwa utakuwa huduma umpi?
Kwani wewe utaniuliza.
Nikamwambia huduma za kuhudumia na hudumia. Kulala naye, akaniuliza kulala naye, nikamwambia nitalala na mwanamke jeuri mimi.
Atakuwa anakula.
Silali naye.
Alafu kwenye the Kingdom of Heaven hakutakuwa na njaa kwamba na njaa. Atakuwa anakula.
Nakuwa nakula.
Naacha kwenda na sio maana hata miaka 5 sijaenda.
Sijaenda. Si jeuri.
Na muache.
Lakini bado itakuwa ni mke wangu kuliko
Hakuna kutoka nje ya ndoa kipindi hicho. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa adhabu za hapa na pale.
kuliko watu umpe talaka alafu watoto wako akalelewe sio wapi. Unamwacha hapo kwa sababu mwanamke jeuri hawezi kuleta jeuri kwa watoto wake. Lea hapo watoto wewe unaoa mwingine. Kwa hiyo maana ndio hiyo.
Hebu tuendelee hapo.
Isaya 32 mstari wa 3. Tena macho yao waonao hayatakuwa na kiwi, na masikio yao yasikiao yatasikiliza. Tena moyo wa mtu mwenye hamaki utafahamu maarifa, na ndimi zao wenye kigugumizi zitakuwa tayari kunena sawasawa.
Rudia hapo namba 4.
Tena moyo wa mtu mwenye hamaki utafahamu maarifa, na ndimi
Na tena moyo mtu wa mtu mwenye hamaki. Huku ametumia neno rash, mtu mwenye haraka.
the heart also of the rash shall understand knowledge.
Ndio kama kale kazee nani kanakwambia tatizo vijana wa siku hizi wana haraka sana. Ndio kizazi hiki. Watu wenye haraka wataelewa maarifa. Naona tulivyotoka tujifunze Biblia tukaelewa sisi hatuna haraka na maisha. Wewe kama leo alikuwa ananisimulia yeye ananiambia kama baada ya miaka 3 atatajirika.
Una haraka nini?
Nikamwambia mimi nipo kuangalia pembeni.
Unasubiri utajirike. Na mimi
Kwamba wanadhani mimi nitaungana na wewe.
na hivi tunaambiaga na ukiwa unapambana, mimi nakaa pembeni, pambana wewe.
Alikuwa ananiambia unajua ingekuwa zamani, unajua sasa hivi unajua ndio maana ya repentance. Unajua nilipokaa na yeye nimejifunza kitu.
Labda mtu anaweza akafikiri tuko hapa kuhubiri kuwazungumzia wanawake zetu. Hamna, ndio wao wana represent wengine tu.
Unajua nilipokaa mimi na mwanamke wangu, sio nataja majina. Mwanamke wangu pale nimejifunza kitu. Ilikuwa zamani wakati niko duniani kwa unajua yeye amekuja na sera kama mwanasiasa. Ananionyesha picha nzuri sana. Kwamba anadaa na viwanja.
Kwamba tupite hivi.
Sio tupite hivi, achana na hiyo, hii si maneno tu. Nakwambia daa na viwanja na yuko tayari kuishi na wewe na mmezaa naye mtoto na ana urithi, baba yake si amefariki yule. Ana urithi mkubwa tu ambao atapewa. Kwa hiyo wewe anaweza akaja akainvest kwako baadaye huko, au wewe ukaenda kuegesha pale kama mwanaume.
Kama wanaume wa siku hizi mbona ingekuwa ni easy we?
Unaona, alafu ananiambia na mipango yake nini na nini. Anauza mimi niko unmovable.
Even ya nchi huko
Hiyo ndio maana ya kurepent. Yaani nimerepent. Kurepent ndio maana naambia kurepent ni kuchange. Change. Sasa hili swala kwamba je amerudi alafu tena nirudi nikae naye.
mabadilisha tu.
Si huwezi ukiona umeweza hilo swala ujue hujatubu wewe. Unaona? Ukiona ndio ile tunasemaga the old man. Kwamba wewe hujatubu, ukiona umeweza kama umekaa na mwanamke vile, alafu hauna kabisa hata hofu. Wewe ujue hujatubu, haufikirii chochote, yani unaona ni sawa.
Au haufikirii chochote.
Ujue hujatubu. Au wewe ukikaa na wanawake wa sasa hivi Mambo wanayofanya wewe unaona ni sawa. Ujue wewe kama wanapokuambia kile kusitaa, you are finished. Hakuna kitu. Kwa sababu concept ya kuja kwenye hii ministry ni utubu. Kwa mfano kama mimi nilisema kabisa kuna mambo mimi kama mwanaume siwezi kufanya. Wewe hata uje mwanamke umetoka wapi? Unajua watu tukiambia kama hata aje Wema Sepetu hapa aje nini? Watu hawezi kuelewa. Unajua mimi zamani chuoni nilikuwa nawaambia mimi hapa hata aje Wema Sepetu anitongeze siwezi.
Akasema wewe
Hawezi, hawezi. Ndio tunakwambia sasa. Hiyo ndio maana ya kuwa a man of the Lord. Unapokuja kwenye hii ministry unatakiwa udevelop character like a man. Mimi nawaambia wanawake wengi nawaambia hivyo, mimi nina juu zangu na down. Au wazungu wanakwambia nina bottom line yangu, kuna mambo ambayo hutakiwi kufanya. Uwe mama yangu, baba yangu au nani. Kwa mfano mimi sasa hivi unichukue nipeleke kwenye Ukristo, tutagombana. Tena nakwambia kabisa siendi. Kwani siendi.
hilo swala sifanyi.
Sifanyi. Mimi nishakuwa mtu mzima, mimi sasa na miaka 20 na hapo zaidi hapo na hapo. Alafu najua tatizo la wanawake wa Kiafrika. Yaani mtoto mpaka anafikisha miaka 30 wewe unataka umpeleke kanisani. Wewe
Na kama tena ukikutana na mtu kama mimi ambaye
uone ujinga unakuja hapo. I am a man.
blaza, mimi mambo ya kumkatalia mambo yao, mambo.
Kama
Nimeanza zamani. Mimi kuna kipindi bi mkubwa alikuwa anataka kunipeleka kwa waganga. Kwa waganga mimi siendi. Kwa sababu kuna kipindi tulipataga matatizo, si father akafungwa jela si na nini. Sasa wanawake si unajua. Akaamini si nini mambo ya kishirikina hapa anataka kuwakinga watoto. Anataka kuweka waganga. Akamwambia mimi siendi. Alitaka kulia hadi machozi. Kama kuna watu wanataka kukuua wewe si nini nitakupoteza. Nikamwambia mimi huko siendi.
Mimi nishakuwa mwanaume. Unaona? Unaona? Nishakuwa mwanaume, mimi na maamuzi yangu. Kwa hiyo wewe mama utakuja na kwangu. Unajua unadhani kwani uliovunja ndoa ya shemeji yako ni nani? Si ni mama yako. Yaani alikuwa analeta maamuzi, anamuinfluence mtoto wake. Mpaka kwake. Au kama wewe unakuta mama yako na mwanamke wako wanagombana, wewe unaanza au kwa mke wako.
Unakaa pale unapima mwenye kosa anaambiwa bwana, kama ni mama bwana, kaa mbali na ndoa yangu, ondoka. Kama ni mke wako na
Kama ni mama yako tunachagua namna yako. Unajua kuna namna ya kuongea mama na baba yako.
ya kuongea na mama.
Unamwambia bwana, naomba tu nitalisolve, nitamuonya. Nitamuonya. Nitamuonya mimi mwenyewe namuweza. Kwa hiyo hiyo ndio kala unatakiwa nani uwe nayo. Sisi tuhame Mbeya ni pabaya, tuende Dar tukakae, acha usenge wewe. Hapo ndipo watu wanatuonaga maneno ya kijiji wakorofi. Yaani unaanza kuniletea mambo yako ya kipumbavu tena hapo. Hebu tuendelee kusoma hapo.
Mstari wa 5. Mpumbavu hataitwa tena muungwana, wala ayari hatasemwa kwamba ni karimu. Maana mpumbavu atanena yaliyo upumbavu, na moyo wake utafanya maovu, ili kutenda hila na kusema yasiyo kweli juu ya Bwana, ili kuziacha nafsi za watu wenye njaa hazina kitu, na kuikomesha kinywaji chake mwenye kiu. Tena vyombo vyake ayari ni vibaya, hutunga hila mbaya, ili kuwaangamiza wanyonge kwa maneno ya uongo. Mtu mhitaji ajaposema maneno yenye haki.
Hiyo ndio inaenda kwa mzungu. Mzungu amekuangamiza wewe, ndio maana upati raha kwenye ndoa yako, upati raha nyumbani kwako wewe kama mwanaume. Hii jamii sasa hivi inatawaliwa na wanawake. Unaona? Wanawake ndio wanatawala hii jamii. Unakuta mama yako anakuambia cha kufanya kwako na una miaka 40. Unakuta dada yako, madada tena ndio yanakuweka mstari wa mbele. Madada ni wapumbavu kaka. Madada. Wewe unayo mengi. Unaona madada kaka. Yaani wewe anakuchukulia kama mtoto.
Kwa nitasoma hapo Isaya 3:12. Katika habari za watu wangu, watoto ndio wanaoonea na wanawake ndio wanaowatawala.
Unaona?
Enyi watu wangu wa kuongozao kukosesha, waiharibu
Wanawake ndio wanawatawala. Ndio hiyo tunaita ni gyne nini hiyo? Gynocentric society au mother cities.
Metro.
Unakuta kuna vibaba shop hapa. Ako kababa shop kametengenezwa kwa ajili ya wanawake hapa.
Ndio wewe unaenda kunyoa.
Ukanyoe upendeze ili mwanamke wako afurahi. Get the fuck out of here, man. Yaani mimi nikaenda kama muda wote mimi nywele zangu hizi hakuna mwanamke nimedate naye kaka hajawahi comment vibaya kwenye nywele zangu.
Kaka nilinyoa ule.
Ile kipindi kile.
Kaka ni vita.
Kaka mimi hapa kila siku naambiwa nikanyoe.
Kwani hizi nywele zina shida gani?
Kanyoe, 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 kanyoe. Uwe na roho kali. Au kama kuna limoja nikakutana na mwanamke linaniambia yaani wewe mimi tengeneza uwe kama mimi ninavyotaka.
Ile shuleni ya sasa.
Nasema acha usenge wewe. Hakuna mwanamke akugusa. Kumwambia wewe acha upumbavu wako wewe. Kwa hiyo hii jamii yote imetengenezwa kwa ajili ya wanawake. Masaluni haya, si mafamasi haya, manini, maduka, M-Pesa hivi kwa ajili ya wanawake tu haya. Unaona? Kila kitu. Si watu wameacha kwenda kulima huko mashambani kwa sababu wanawake hawataki kulima, au wahamia mjini. Sasa wote baki shambani unalima ili wewe.
Wanawake wazuri wako mjini.
Wako mjini. Ndio maana mtu anaenda kupanga kwenye kibanda da.
Kwa sababu wanawake
Ananyeshewa na mvua, mafuriko yanakuja, ananyanyua magodoro hivi.
aweka juu. Kwa sababu wanawake wazuri wako da.
Ndio hivyo sasa, ndio jamii yetu hiyo. Wanawake wazuri wako Dar es Salaam. Ndio maana unaona kila mtu yuko Dar sasa hivi. Unaona? Hata haya kwamba ya kusema bana nakwambia kwamba the women they like to walk on kwenye mataa. Yale mataa ya barabarani yanapowaka ndio linapita. Yaani mpaka hata watu vijana wanaliona tako na usiku. Waliona linamulikwa na taa kaka liko hivi. Unaona? Mataa ya disco yale, pale mataa ya disco likipita hivi likizunguka unaliona tako.
Mwanamke unakuta liko kwenye show, liko pale mbele tuna scream kwa ajili ya Diamond. Maana wewe ndio umelipeleka. Lakini lenyewe ndio liko pale mbele tuna scream.
Linapita hapa. Mengine kwa Michael Jackson ilikuwa yana nani? Ilikuwa yanazimia.
Wewe ndio umelilipia na kiingilio, tena tuna scream.
Linazimia. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Hata muziki wasanii wanavyoimba muziki wanaimba nini? Ndio mwanamke.
Kuna jamaa mmoja eti lilifanya mpango mke wake aongee na Jux kwa sababu mke wake anampenda sana Jux.
Idol.
Eti kwa sababu ana
Kwa mfano kama ile nani Fireboy DML ile ilikuwa nasikiliza nyimbo yake leo. Nilikuwa namwambia mke wake, wewe ukinicheat, kama nikikucheat mimi I am sorry. Wewe ukinicheat mimi I am sorry. Ufahamu hiyo nyimbo? Ni maarufu sana. Nilikuwa nawaambia pale wote, kumbe hili jamani msenge sana hili. Tumekaa wote wawili. Mtu na ndugu yake. Naambia hili jamaa msenge sana hili. Utaimbaje hili? Kuna mambo ambayo mwanamke wako anatakiwa ajue ni mambo ya kipumbavu.
And in fact there is no such thing like cheating to a man. How can a man cheat?
Umechiti kivipi?
How can a man can cheat? How?
Kwa mfano kama tulikuwa tunaongea sijui nini, nilikuwa naongea sijui nini nikalopoka kwamba ongea sijui nini.
Ni vitu ambavyo haviwezekani.
Nikalopoka nikasema kila mwanaume anachepuka. Nikaona bwana umeniangalia sasa. Hizo ni wewe bana. Sisi tulikuwa tunaongelea nini bwana? Yaani mimi na mimi wala kwanza niko straight. Unajua bwana, ukiwa kwenye this truth ukazoea kusikia mambo ya ukweli, karakta yako ina change.
Unakumbuka ile siku tumekaa na ndugu yao. Tukasema hivi tunataka tunamzungumzia Teresia na nini? Wewe unamwacha mwanaume kwa sababu amechepuka. Hivi wewe una akili kweli? Kumbe alinoti. Baadaye nikaja kwenye pale mlikuwa mnamaanisha kwamba
Kwa hiyo tuendelee tusije kwa tunaongea mambo yetu sana kuliko la yeye.
tunaongea mambo yetu. Tuendelea na Isaya 32. Bali muungwana huwaza mambo ya kiungwana, naye hushika sana mambo ya kiungwana.
Ilikuwa inaenda kwa Yakobo hapo.
9. Inukeni enyi wanawake wenye raha.
Inukeni enyi wanawake wenye raha na jimwaya mwaya hapa mjini, mataa yanawamulika kila sehemu unakoenda.
Ya kwenu mkienda dawati, mara mmewekewa dawati la jinsia, mara sio haki za wanawake, mara Yaani mna raha yani.
Mara nini? Child support nini na nini.
Mwanamke anaweza kaa na hela lakini akienda mahakamani anakutingisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwanamke.
Mwanamke anaweza akakuzalia mtoto ili akutege.
Ili akutege.
Kwa sababu wanawake wamepewa nguvu kuliko wanaume, ndio dunia tunayoishi. Kwa mfano kama Marekani wanawake ndio wanaishi hivi. Wanawake hawafanyi kazi Marekani. Kwanza hata ukienda sio hivyo tu, hata system za Marekani za mikopo kwa wanawake. Yaani Marekani umesahau sio kwamba tu wamewapa wanawake nguvu kupitia philosophy. Kwenye hii women empowerment, hata Marekani mwanamke kupata mikopo ni rahisi na kusoma kuliko mwanaume. Kwa hiyo ukienda Marekani iko hivi, Marekani wanawake wengi wana degree. Alafu maniga hawajasoma. Ukikuta niga amesoma ana high school diploma, kwa sababu ukimaliza high school unapewa diploma Marekani. Marekani ukimaliza kwa mfano kama mimi natakiwa niwe na diploma kwa sababu nimemaliza high school. Wote hao. Unaona? Huyo ndio niga aliyesoma. Lakini wanawake kwa sababu wanapewa chance Marekani, wamesoma, system inawafavor. Hata ukienda London wanawake wanapewa mikopo zaidi kuliko wanaume, japokuwa ni wachache. Wanaonekana kama ni wachache, lakini kuna favor.
Kwa inawezekana ni wote wamepata.
Lakini kuna favor kule. Ndio kwa tunaongea kitu kingine tena. Tunasema kwamba kwenye hii issue yetu ya kupata kibali cha maabara. Nasema nyinyi mlikuwa mmepartner na mwanamke maisha ya raha. Maana nikamwambia wanataka watakongo mwanamke wake.
Maisha haya.
Au ulikuwa unamaanisha nini?
Ulikuwa unamaanisha
Akaanza kusema kwamba hii dunia tu kwa wanaume ni ngumu. Yeye mwenyewe akaanza.
ni ngumu.
Unajua mwanamke ambaye ni mwa mjini au tunasema a city woman, anaelewa mambo yanavyoenda mjini, kwamba wanawake mama,
Anaelewa haya mambo. Kwamba yeye akienda kuongea na mwanaume maisha ni marahisi.
maisha ni marahisi. Kaka hata bucha. Wewe nenda buchani wewe.
Kanunue nyama kaka.
Kanunue nyama. Sasa hivi watu washajua wanamtupa mwanamke yako nenda buchani. Sasa huo ni ujinga, sababu hapo una promote tayari nani hiyo.
Wewe huwezi kupata, yaani sasa hapo, yaani wewe unataka upate favor kupitia mke wako. Wewe ni upumbavu.
Kupitia mke wako ni uzembe. Unaona? Tuendelee hapo. Hebu rudia kwanza hapo.
Inukeni enyi wanawake wenye raha.
Inukeni enyi wanawake wenye raha, hebu soma kwa Kiingereza.
Rise up, yo woman that are at ease.
Anakwambia rise up ye women that are at ease. Umekaa.
Mmerelax.
Convenience. Kila ukiangalia mbele hatua 5 kuna ka M-Pesa kutoka kwenye geto lako. Kila ukiangalia mbele kuna kaduka.
Wewe ni kutafuta wanaume watano tu wa kuambia naomba sijala leo, naomba hela ya kula.
Kama ile concept tulikuwa tunaongea kwamba mwanamke anaweza akakuomba 10,000 leo.
Hata kama usipompa akasiriki, atakuomba kesho, atakuomba kwa sababu jana alitumiwa na mtu mwingine.
Wanakaa tu wanatulia.
Ana watu wake 10, ana watu wake 30 kawaomba 10,000.
Hayo ndio maisha mazuri. Swala la kulipa kodi kwa mwanamke haumizi kichwa kama wewe. Mwanamke ana jamaa la kumlipia kodi. Ila hapo Sogabana anakuwa anakuambia the average woman mtaani anajiona na thamani kuliko wewe. Yaani the average ugly looking woman, yaani yule mwanamke mbaya mtaani anajiona kwamba ana thamani kuzidi wewe. Kwa nini? Kwa sababu ya jamii ilivyowafundisha kwamba wewe una thamani kuliko wanaume. Unaona? Ndio maana wanakuwa wanawapenda tu wasafiri na mapenzi nani. Na wengine wenye pesa huko, wewe hapa anakuona tu kama upo upo. Wewe mume wako anakuona kama upo upo tu. Unaona? Kwa hiyo tunaweza kufanya sisi tunasubiria mpaka the smoke of feminism itakapo clear. Unaona?
You don't have to deal with them. Wacha tu mambo yaende.
Sio lazima sana. Wewe nenda zako huko chukua mwanamke ambaye utapiga mara moja hapo unaachana naye. Naitaka una pump na kudump. Kama unaweza kuishi hayo maisha. Una pump na kudump unaachana naye. Tuendelee.
Enyi binti za watu msiokuwa na uangalifu, tegeni masikio yenu msikie matamko yangu, maana mtaaibishwa siku kadhaa wa kadhaa zaidi ya mwaka.
Na somo la Kiingereza hapo ndipo Elder Apostle Gabaa alivyoitafsiri.
Naisoma kwa Kiingereza.
Yeah.
Many days and years shall ye be troubled.
Alisema ni mwaka na hiyo. Kwa hiyo Jacob Tribe haitakuja tu kama mwanamke anavyojua rasta.
Many days and years. Yeah.
Kama itakaa kidogo ikolee.
Kuifeel.
Anakwambia mtaaibishwa siku kadhaa kadhaa zaidi ya mwaka. Tuendelee.
Enyi wanawake mliojikinai, kwa sababu mavuno ya mizabibu yatakoma, wakati wa kuvuna vitu vya mashamba hautakuja.
Mavuno ya mizabibu. Unakuta mwanamume ndio hivyo kama
Ana mavuno ya mizabibu.
amekegesha. Wanavuna pesa kutoka kwa wanaume wengi. Kwa hiyo hayo mambo yote hayatakuwepo. Tuendelee.
Tetemekeni enyi wanawake wenye raha,
Enyi wanawake wenye raha,
taabikeni enyi msiokuwa na uangalifu. Jivueni, jivueni nguo zenu kabisa, jivikeni viuno nguo za magunia.
Kwa sababu hapo anakuambia ombolezeni.
Yaani kama unasikia hii sauti ni wakati wa kuomboleza. Tuendelee. 12. Watajipiga vifua kwa ajili ya mashamba mazuri, kwa ajili ya mzabibu uliozaa sana. Juu ya nchi ya watu wangu itamea michongoma na mifigiri, naam juu ya nyumba ya furaha katika mji huu ulio na shangwe. Maana jumba la mfalme litaachwa, mji uliokuwa na watu wengi utakuwa hauna mtu.
Hiyo inaenda kwenye metropolitan cities. Mbeya City, Mwanza City au wanaita Rock City, Arusha Arachuga kule na Dar es Salaam.
Na asili.
Zile benefit zote ambazo wanawake wanapokea zitafika mwisho. Ndio tupo kukuambia hapa. Umeona?
Yaani kwamba ile benefit ya kukaa tu mtandaoni TikTok na kuposti tako jamani, nakuja DM na kutumia 50,000 hazitakuwepo.
Kwa mfano kama sasa hivi kuna wanawake wengi Facebook wanaingia watu. Nitumie kidogo na kuna message umeangalia
Ya hela.
ya kukuomba hela. Hiyo ndio mishamba ya mizabibu ambayo itakauka. Unaona? Unaambiwa kwamba serikali yenyewe, kuna neno la Kiingereza linaitwa deficit. Kwa tunakoelekea, serikali itakuwa ina run on deficit. Itahitaji kulisha watu. Kuna njaa, watu wanahitaji kulishwa. Tunaenda kwa hiyo neno rationing, mgao wa vyakula, halafu wewe upate MB za kupost up. Kwanza hata hivi unajua ile mitandao, kuna kipindi ilitakiwa mitandao hii itoke walipoongezaga ile MB. Sababu wameona hakuna maana yoyote. Lakini itafika sehemu hapa wewe kuposti tako lako Instagram utahitaji gharama kama ya kununua mbuzi, utaweza kufanya hivi? Au ili wewe uweze kuaccess internet utahitaji uwe na alama ya mnyama, unaweza kufanya hivi? Kwa hiyo hizi Instagram au mtandao sijui nini, unaenda huko watu wanafanya umalaya Instagram, wewe unadhani hivyo vitaendelea kuwa vya muda mrefu? Unaona? Kwanza kuna huyu rais wa nani? Rais wa Urusi. Rais wa Urusi alikuwa anasema mataifa ya magharibi wanajiandaa kukata internet.
Mbona simple tu.
Wewe unadhani kwenye vita ya tatu ya dunia kutakuwa na internet? Haitakuwepo internet. Kuna vitu vinaitwa cyber warfare. Ile cyber warfare watakata cable zote za internet. Hii internet unayoipata huku, hizi ni cable zimetoka Marekani, zimepitia nani, bahari ya Atlantic mpaka kwenda Ulaya.
Sema mkongo wa internet.
Kwa hiyo ile pale tena Urusi walikuwa wanakuambia ile cable ya internet inayotoka Marekani kwenda Ulaya ile itakatwa na submarine zile pale kwenye vita ya tatu ya dunia. Kwa hiyo hautakuwa na internet wewe. Hautakuwa na banda la kuposti matako yako Instagram, hautakuwa na banda la kuposti ujinga wako status, hautakuwa na banda la kutukana watu kwa mitandao ya kijamii, hautakuwa na bando la kwenda kufanya umalaya huko, kwa sababu umalaya mwingi unafanyiwa internet. Kwa hiyo haya mambo ya internet haya tunakoelekea, hii internet itakuwa na mwisho. Hii teknolojia ya mzungu na misaada mnaopokea kutoka kwa mzungu, yote hii ina mwisho. Wanyie mnaopokea madawa sijui ya ukimwi, unapokea madawa ya presha kutoka kwa mzungu, yote hayo yana mwisho. Kwa hiyo wewe kama una kaugonjwa, una ukimwi sijui una nini, wewe endelea kufanya umalaya ukitegemea kwamba mzungu atakuletea dawa. Hizo dawa zina mwisho.
Dawa zitakuja kwa masharti, masharti ambayo wewe hutayaweza. Kwa hiyo ndio maana Biblia inakwambia ile mishamba ya mizabibu itafika mwisho. Tuendelee hapo.
Kwa unazungumzia mji uliokuwa na watu wengi utakuwa hauna mtu.
Hiyo tulikuwa tunaenda kwenye metropolitan city, sehemu ambayo kila mtu anakimbilia kwa ajili ya kwa sababu kuna convenience. Watu wanahamia mjini kwa sababu gani? Mtu unahamia mjini kwa sababu kuna convenience ya kufanya madhambi. Kwa nini mtu unaenda Dar? Kwa sababu Dar es Salaam kule dhambi inakuwa promoted. Kuna convenience au kuna urahisi wa kufanya dhambi.
Na urahisi wa kufanya ushoga wako.
Kuna urahisi wa kuishi. Wewe unakuwa shoga Mbeya na hii baridi yote hii.
Unakuwa shoga Njombe. Hayo.
Unakuwa shoga unaishi Njombe. Mashoga yote yanayoishi Njombe yanaenda Dar es Salaam. Hiyo ndio maana ya Metropolitan City au tunasema Mother City. Endelee.
Na hiyo inawezekana ndo hata watu wengi wamekuwa mashoga sasa hivi. Wanataka wawe na wewe wawe kama wanawake kwa sababu kuwa kama mwanamke ni maisha yanakuwa ni rahisi.
Urahisi wa maisha.
Ndio washangaa leo Juma Lokole limenunua gari. Sasa Juma Lokole anawezaje kununua gari? Unaona? Kwa sababu amejibadilisha, amekuwa kama mwanamke. Na watu wengi utakuwa hauna mtu. Kilima na mnara utakuwa makao ya wanyama milele. Furaha ya punda mwitu, malisho ya makundi ya kondoo.
Kwa hiyo hii jamii itakapoanza kuanguka mpaka wanyama watafurahia. Kwa sababu unaenda kuna mamtu kule Uyole, yani yenyewe likiamka tu asubuhi linawaza kukata mti. Alafu baadaye linakuja linalalamika mafuriko, mbona huko kuna mafuriko? Kuna mafuriko wewe umekata mti hapo. Kwa hiyo na wanyama nao, wanadamu au hii society itakapoanguka mpaka wanyama watafurahia. Unaona? Wanyama wanaweza kusoma mtu akajua kwamba huyu mtu hayuko sawa. Wanyama unaowaona wale. Ndio maana unapoenda kusoma kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu kilikuwa ni cha sio Kutoka, ilikuwa ni Hesabu. Unapoenda kusoma Hesabu, yule mnyama aliongea na jamaa
Ilikuwa hesabu ile ya punda, si ndio? Punda yule jamaa akamwambia, hivi tangu lini mimi nikakupiga kwa nini?
Kwa hiyo anakwambia kwamba animal can read wanasoma siku na hili jamaa hili aliko sawa. Kwa hiyo society itakapo collapse, wanyama watajitawala. Kama kipindi kile tunasoma kwenye Ezra, anakwambia beast shall kwamba the animal of the field shall change their habitation. Anakwambia men plus women shall bring forth monsters, ambao ndio hao wanawake siku hizi wana bring forth monsters, matoto haya ambayo toto unakuta toto kama mnyama, toto sio toto, toto kama mnyama, toto aliyeheshimu baba yake, toto alifanya kitu chochote, kazi ya kwanza kichwa linaanza tu nilishoke kuanzia miaka na miaka 9. Hiyo ndo monstrous child. Alafu anakuambia kwamba ni animals shall change their habitation. Kwa hiyo nature itaanza ku take place, tuendelee.
Na ile imeisha.
Imeisha hiyo. Watu ndio kwenye Yesu.
Labda hii labda tusome ile kwamba wanawake saba watafanya.
Sasa hiyo kwenye NLT, NLT
Mimi na NIV.
ni hatari. NLT itakuwepo tu hapo. Tena kwenye kichungi basi.
Hapa hapa kwenye KBB.
Sio kusoma na nini?
Salvation.
Ndio maana anakwambia the cities shall be empty. Kwa sababu wewe utakapokuwa hauwezi kubuy and sell, maana ya mji ni nini?
Sio hapa nje.
Wanawake wanapenda kununua. Tena wanawake ndio watakuwa wa kwanza kuchukua nini? Hao machipu bwana. Yaani wanawake wanapenda kununua. Mimi nishamsomaga hata yule mwanamke wangu. Yaani mkienda kununua, yani mwanamke anakuwa anafurahi mkidhani hiyo siku nzima tayari. Unajaza, chukua hiyo, chukua na hiyo, chukua na hiyo.
Kwamba kuna siku mimi nikamwambia, ina maana wewe chips ni ibada. Yaani unapenda maisha mazuri mpaka maisha mazuri unaanza kuyaamua. Hakuna mtu ambaye anakataa maisha mazuri. Lakini usipende maisha mazuri mpaka ukawa out of character. Kwamba wewe jamaa, kwa mfano kama hawa madada wanaoishi hostel yao, kwani ni siri? Yaani madada wanaoishi hostel yao, jamaa alikija na chips yai yenye mayai matatu, tayari akili haipo. Ndio maana wewe unapopeleka mtoto wako chuoni, hilo limeshaisha hilo. Kuna mtu hapo.
Yaani ndio swala hapo tumeshamaliza. Finish and through.
Haya mavyuo haya yanatengeneza malaya tu ndani, hakuna watu hapa. Ukimpelekea chips ya mayai matatu, hakuna mtu hapa. Akili yote inaruka, haipo hapa. Sisi tumesoma vyuo, kwani hatujui? Tena maisha siku hizi yamebadilika. Zamani ilikuwa mpaka upeleke keki. Ukipeleka keki kidogo ndio unaonekana mtu.
Angalau.
Sasa hivi peleka chips yai tu hapo. Kuna watu hapo. Ameenda kuchukua degree na umalaya. Degree plus umalaya. Unaona? Matoto ya kiume nayo yanakuwa mashoga huko. Haya mavyuo yanazalisha mashoga haya. Sasa si bora mtoto wako abaki nyumbani kuliko kwenda kuwa shoga huko. Yaani mara mia hata mchamashi pale.
Aini.
Unaona? Hizo ndio picha ambazo zinaweza kufanya watu wachukue.
Upige mawe. Hiki ni kitabu cha Isaya 4.
Kijana wewe. Wewe kijana unafanya nini wewe?
Isaya 4:1. Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Hii sasa ndio ile wale majamaa wanasema kushuka.
Kwenye NLT anakwambia kwa sababu ya vita. Yaani nimeongelea vizuri, nakwambia kwa sababu ya vita.
Mimi nimesikia leo kwenye jumuiya, sio kama yani leo wakati tunasali.
Wanawake wachache watabaki. Kwa hiyo itafikia sehemu wale wanawake watakuwa wanawalazimisha wanaume. Yaani nimetoa maelezo. Yaani ukienda kwenye Blue Letter Bible. Nakwambia watamlazimisha mwanaume mmoja. Watamwambia sisi tunatengeneza nguo zetu, tutakula na chakula chetu. Tuitwe kwa jina lako ili tusiwe tunaitwa nini? Tusiwe tunaitwa mtaani vibibi. Wewe ukikuta tu mwanamke kisha linaongea unasema hii kwa inaongea na kanisa, nenda kachukua nguo. Yaani una haja hata ya kuelezea mwanza kusikili unapelekana kama mnachekesha nani. Sasa hiyo ndio umewasha nani? Sasa hii ni nani? Wewe nani wewe unasikiliaga wapi? Soma.
Hapo hapo na
Vipi sasa? Hivi vipi?
hapa.
Eh?
Tanga. Achana na hapo. Nenda kwenye pia
Nenda hapo.
endelee.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hapa,
Kwa sababu ya vita.
kwa hiyo hii ni kitabu cha Second Esdras 5 kuanzia mstari wa 7 anakuambia and the Sodomite sea. Hiyo neno sea linaenda kwenye kingdom. Nakwambia the Sodomite sea. Pamoja na ni nchi la Sodomite ambayo ndio ni Marekani. Nakwambia the Sodomite sea shall cast out fish and make a noise in the night which men do not know, but they shall all hear the voice thereof. Kwa hiyo ilikuwa inaenda kwenye the fall, kwamba kwenye hii jamii ya Sodomite at night, hiyo ilikuwa inaenda kwenye destruction. Kwa hiyo destruction itakapokuja, hii miji itaanza ku make some noise, utaanza kusikia kama hivi bomu unapotupa bomu sehemu lazima usikie kelele.
Anakwambia there shall be confusion also in many places. Kwa hiyo hizo noise zitakazotoka kwenye hiyo Sodomist sea zitasikika sehemu mbalimbali. Anakwambia and the fire shall be often sent out again and the wild beast. Kwa hiyo hapa ndio anakuwa anakwambia the wild beast ilikuwa inaenda kwa wanyama wa mwituni. Anakwambia the wild beast shall change their places. Unaona? Kwa hiyo ukiunganisha na Isaiah 31 anakwambia the city shall be empty. Kwa hiyo nature ita take over. Nashangaa unaanza kukutana na fisi humu wanatembea. Wanyama wote walioko huko shangaa wanatembea. Kutana nao. Sio tu hivyo, hadi majani haya yatasogea.
Yeah.
Barabara hazipitiki.
Narudi kwenye sehemu zake.
Unaona? Anakwambia the menstruous women shall bring forth monsters. Hizi siku za mwisho. Unaona? Wamama kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya masingomazi wana produce monsters. Vitoto alieleweka, aliambiliki, alifanyiji. Kwa mfano kama yule mzee alivyokuwa anatuambia tu kuna kijana, yule kijana alikuwa amekaa naye akamwambia mzee kwamba wewe umekaribia kufa. Jamaa akamwambia wewe ndio utakufa. Sasa hilo si monster hilo.
Eh.
Mtu amelelewa na masingomaza, yana emotion, yanajibiza kila mtu, hayataki kuelewa, hayataki kufuata kitu chochote. Ukilipa kazi alifanyi. Wewe tu ni mtu unaniambia endesha bajaji yangu baadaye inakuwa ya kwako, haitaki kufanya. Hayo ndio monster, yani mtu ambaye hana shukrani. Ndio sawa na wewe umlishe simba, kama ile story ilikuwa inasema kama mtu alichukua simba akawa anamlisha, akawa akakuwa akamla.
Eh. Eh.
Ndio maana ya monster hiyo.
Eh.
Unalipa jamaa alikufanyia kazi yako. Yaani linakuja hivi vipi bwana, linakuzunguka tena kama linakucheza kama bosi.
Yaani kwa kifupi jamii haieleweki.
Kwa sababu ya masingomazi. Unaona? Kwa mfano kama kuna mmoja alikuwa ananiambia kwamba, na wewe nadhani uliniambia hiyo, kwamba watoto wa kiume huwa hawaheshimugi, hawamheshimu mama yake kama ni singomazi.
Eh.
Yaani hata hao anapiga viboko 20, dogo haheshimu.
Eh.
Kwa sababu ndio nature hiyo iliyopo kwamba wewe una
Eh. Yaani mtu wa kiume kwa kifupi hawezi kumheshimu mama. Yaani hiyo kitu halipo.
anakwambia the salt water shall be found in sweet and all friends shall destroy one another. Haitokei hiyo sasa hivi.
Eh.
Watu wanaangamizana kwa vitu vidogo. Mtu amemuona mke wako ni mzuri, anashindwa jinsi ya kumchukua, anaamua wewe akuue.
Eh.
Kuna hizo kesi mimi nishawahi kuona. Then shall anakwambia then shall wit. Yeye alikuwa anaenda kwenye understanding. Maana ya wit ni ule uwezo wa kuweza kusema hapa nifanye hivi na hivi nitengeneze hela. Hapa nifanye hivi, hiyo ndo wit. Understanding, common sense. Kwa sababu wewe ndio kama ile watu wanakwambia biashara haihitaji wewe elimu ya chuo kikuu. Biashara tu ni common sense, hapa nifanye hivi na hivi hivi na hivi. Kwani yule mwanamke wangu yule ameenda kusomea biashara yule, anajua tu kwamba hapa nikifanya hivi na hivi hapa napata hela hii na hii. Nikifanya hivi na hivi hivi napata hela hii. Kwa hiyo hiyo itaondoka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya judgment. Anakwambia and understanding withdraw itself into the secret chamber. Watu hawatakuwa na uelewa. Ndio ile anakwambia kama Mungu akitaka kujaji anakutolea kwanza common sense.
Eh, common sense.
Kama yule jamaa anavuka kwamba bwana usivuke.
Eh.
Yeye anaambia kwamba bwana usivuke barabara, lori ile hapo linakuja.
Kwambia mbona liko mbali?
Wala.
Mbona naweza kukimbia hapa?
Wala. Kwa hiyo hiyo ndio judgment hiyo. Ndio maana watu mpaka ukifikiria na kabisa watu wanasema nini kilitokea pale? Anakwambia and shall be sought of men and yet not be found. Kwa hiyo uelewa watu tukaona tena hii ilikuwa inaenda in term of prophecy. Wewe unaona vita ya tatu ya dunia inalindima. Kanisani wanakwambia itaisha tu.
Eh.
Hiyo ni Putin amechanganyikiwa kidogo.
Eh.
Amekula bangi mbili tatu. Baadaye
Lipapa linaandika wosia mrefu kwa kumshutumu. Eh. Unafikiri ndo ataacha?
hauelewi kitu chochote.
Analaani vikali.
Eh.
Unasema nini kinaendelea hapo? Waliokuambia kwamba utanyakuliwa unyakuwa haumo.
Eh, au eh.
Moto unawaka hivi. Kwa hiyo hapo watu watakuwa na seek understanding. Alafu Biblia inapokuambia kwamba uelewa utajificha, hiyo ilikuwa inaenda kwa manabii.
Manabii hawata.
Hawataonekana. Na ukija kutuuliza sisi tunasema hatujui.
Eh.
Unaona? Tuna huo muda. Unaona?
We kaka, mimi mwenyewe napambana hapa. Jacobo Trouble iko hapa hapo. Naanza kukueleza nini mimi?
Anakwambia then shall unrighteous and incontinence be multiplied upon the earth. Ndio maana ukisoma kitabu cha Second Esdras anakwambia evil shall grow. Unapoenda kwenye ile concept ya kugrow ni kama vile unapoona huu mti unakuwa. Kwa hiyo kwenye hizi siku za mwisho uovu utakuwa kama unavyoona huu mti unakuwa. Watu hawatakuwa na huruma, sijui mama mjamzito, sijui una mimba umefanyaje, sijui kupisha kwenye unaona? Kwanza na hawa wanaume ambao wametendwa vibaya na wanawake, hao nao watakuwa na siku yao. Unaona, wewe umekula nauli za mamtu saba huko. Hii society inapo collapse, unadhani wale saba hawakutafuta?
Kwa sababu
Hiyo ndo anakwambia evil shall multiply and the incontinence. Unaposoma ile maana ya incontinence inaenda kwenye ku lose control.
Continent kujikoja, yani kama
Unaona? Una lose control. Hakutakuwa na serikali ya kusema kwamba bwana hapa bwana tunaweka curfew. Kwanza huyo huyo polisi yeye ndo anakulinda. Unaona? Anakwambia one land Yesu shall ask another and say, is righteous that this man may make righteous gone to thing? You say no. Kama anakwambia ardhi yenyewe itakuwa, yani kwamba ndio ile anakwambia nature ita rise. Anakwambia kama nature ita fight back. Ndio unapoenda kuangalia ile concept ya neno bahati mbaya, inamaanisha wewe kila kitu kinachoonekana kinaweza kushughulika na wewe sawa sawa. Hata ardhi hii hapa unaweza ukapita hapo ukajigonga ukang'oa meno hapa. Nature na yenyewe inakuwa against you. Unaweza ukapita hapo ukaangukiwa na nguzo hapo. Unaona? Ndio kama kuna jamaa mmoja anakuambia jinsi kadri miji inapokuwa, yani kama kadri miji inapokuwa nini niseme, inapokuwa mjini na namna za kufa zinaongezeka. Sasa kujiuliza hizo. Sasa hivi unaweza ukafa kutoka kwenye simu yako unakufa pale. Lakini zamani wazee wetu, hiyo ndio concept ya hivyo hivyo we multiply. Ukienda kwa wazee wetu zamani, namna za kufa zilikuwa ni chache.
Soma scripture
Namna za kufa zilikuwa ni chache.
Mathayo 24 na 12.
Na
Na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa.
upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa imeenda mpaka kwenye hizi metropolitan city. Unapoongelea hizi metropolitan city, huko ni kuongezeka kwa maasi. Unaona? Kadri sehemu panapokuwa mjini na namna za kufa zinaongezeka.